Msomaji, kitabu cha Warumi
Kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wake wa 8 mpaka wa 10 mpaka wa 9.
mpaka wa 9.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako.
Ndio. Aha. Ndio.
Yaani ni lile neno la imani. Ni lile neno la imani tuihubirio. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Utafanya nini?
Utaokoka.
Utafanya nini?
Utaokoka.
Utaokoka.
Ukiamini ya kwamba wewe ni mfufuka, tayari umeokolewa.
Yes. Kabisa. Amina.
Tayari umeokolewa.
Tayari.
Umeokolewa na hicho kifo, umeokolewa na hiyo mauti.
Amina. Amen.
Ukiamini mambo yako tayari.
Yes. Amina.
Leo uamini kwa jina la Bwana Yesu.
Kabisa. Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Kwani imani ni nini?
Yes.
Haleluya. Imani ni kuwa na hakika, haleluya, ya mambo yatarajiwayo.
Amen. Amina. Amina.
Sijui hapa Kiswahili kimekaa vizuri.
Amina.
Imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayoyatarajia.
Amen.
Unayoyatarajia, sio ulionayo, unayotarajia.
Amina. Amen. Kabisa.
Yaani ninatarajia na ninaamini nitapata kitu fulani.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninatarajia na ninaamini nitafika mahala fulani.
Yes. Kabisa. Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Hii ni imani.
Yes.
Ni bayana, ni bayana ya mambo ambayo
Bayana. Amen. Yes.
Ndio.
wewe huyaoni.
Kabisa.
Amina.
Hii ndio imani, ni bayana ya vile vitu ambavyo kwa macho havipo, lakini kwa imani vipo.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tazama mwenye imani anakuambia, mimi wiki hii inayokuja nina uhakika nitapata milioni 10.
Yes. Kabisa.
Wakati hata njia ya kupata hiyo milioni 10 haijui, lakini ndani ya moyo anasukumwa kwamba nitapata milioni 10.
Yes. Amina. Amina. Amina.
Alafu amefungua moyo ya kwamba nitapata milioni.
10.
Hiyo ni nini?
Imani.
Imani.
Amen.
Imani ni bayana ya mambo ambayo hayaonekani.
Amina. Amina. Yes. Amina.
Unaamini usichokiona, lakini umeamini.
Amen. Kabisa.
Unanielewa kidogo mtu wa Mungu?
Amina.
Amen.
Unanielewa kidogo mtu wa Mungu?
Amen.
Amina.
Unajua kuna utofauti wa mtu anayepata pesa akapangia matumizi na mtu ambaye anapanga matumizi kabla hajapata pesa.
Amen.
Hawa ni watu wawili tofauti kabisa.
Kabisa.
Amina.
Mtu anayepanga matumizi kabla ya kupata pesa na mtu ambaye pesa imeingia ndio anapanga matumizi.
Amen. Pesa. Yes. Matumizi.
Hivi ni vitu viwili tofauti.
Kabisa.
Huyu anayepanga matumizi kabla ya pesa, pesa ikija inajulikana inaenda wapi.
Amen. Amen. Amina. Kabisa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huyu anayesubiri pesa ije ndio anapanga matumizi, hajui pesa inaenda wapi.
Amen. Amina. Hajui. Yes.
Hajui. Yaani yeye anaishi mpaka nikipata pesa ndio ninaanza kufikiria nifanye nini.
Amina. Amina. Amina.
Wewe ni waovyo kabisa.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe ni waovyo.
Amina.
Wewe unatakiwa sasa, wewe mwenyewe wamekuwekea wewe ndio kitega uchumi cha ukoo.
Yes. Amina.
Yaani hela kwako zikija ndo zinapita tu. Fiu. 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 Yaani wewe zikija, oh, mama anaumwa.
Kabisa.
Pesa zikija, oh, mdogo wako amegongwa.
Amina. Amina.
Pesa zikiingia, mtoto yuko hospitali.
Ehe. Amina.
Kabla una hela wazima.
Kabisa.
Nani matatizo yanakuja pindi wewe una hela.
Amina. Amina.
Maana yake pesa zako zimeshapangiwa cha kufanyia, wewe hujapanga.
Amina.
Lakini yule anayepanga, pesa hii inakuja, nitaweka hapa.
Amina.
Hata hao wanaosubiria hawaambuli chochote, kwa sababu na wewe inakuja inapita tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Inapita tu.
Amina.
Inaenda kule, wao wanasubiri lini itakao wapange.
Amina.
Unakuta tayari ulishapanga, imeshaenda.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu. Ndio maana unapaswa wewe ambaye pesa zinapitaga kwako, wewe unasema mimi nachuma ulete, mimi nachuma ulete, mimi nachuma ulete.
Amen. Yes.
Hebu wewe unapanga na kupanga, basi hela ikija iende pale. Unanielewa kidogo? Hela ikija iende pale.
Iende.
Hiyo chuma ulete nayo ikifika inakuta zilishaenda.
Amina.
Wewe pia mwenye chuma ulete, hebu chukua pesa basi, badala ya kuwa unaweka mfukoni na chini ya mto, chukua hizo pesa zako weka benki.
Amina.
Kwa kuwa hakuna chuma ulete inaweza kuvuta pesa kutoka benki.
Amina. Amina. Amen.
Haipo.
Haipo.
Kwambe basi nyie chuma ulete simeng'ang'ania mimi. Hizi na wewe unanilipa, weka benki account hapa.
Amina.
Tuone chuma ulete akachukue kule benki.
Kabisa.
Alafu wewe ukitaka kutumia tayari unasema ni kitu fulani transfer bwana, nalipa kupitia benki na kulipa.
Amina. Amina. Yes.
Huyo chuma ulete kama hajafa na njaa hapo kwako.
Amina.
Haleluya. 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 Haleluya, haleluya.
Amen.
Anabaki na njaa hapo kwako, amekonda. Yaani chuma ulete wako anabaki amekonda.
Amina.
Kwa sababu zinapita juu juu.
Kwa juu. Kwa juu.
Unamwambia na mimi nimekukomoa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua nikwambie kitu mtu wa Mungu. Oh, tunafurahia system zinaturahisishia na zinakaa vizuri. Lakini ukumbuke ndio mlango wa siku za mwisho.
Amen.
Bwana we, nielewe, mifumo hii
Amen.
ambayo unaiona inaenda
Amina.
ni mlango wa siku za
Mwisho.
ambapo patafika pale mahala ambapo hautaweza kuuza wala kununua pasipokuwa na.
Amina. Amina.
Hapa tunapopaendea kuna maduka utaingia, ukiwapa pesa kamili hivi hawatataka, watakataa.
Yes. Amina. Kabisa.
Yaani kuzishika mkononi
Amen.
watakataa.
Amen.
Watakwambia lipa kwenye mfumo. Keshi yako hatupokei keshi, lipa. Kwa wakati mwingine unataka kununua utafail mpaka ukatambulishwe kwenye mfumo.
Amen.
Unanielewa kidogo mtu wa Mungu?
Amina.
Lile neno, lile andiko linaendelea kujiweka sawa sawa.
Amen.
Sawa sawa.
Amina. Amen.
Sawa sawa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa kuwa pamoja na raha, elewa pia makusudi ya maandiko yanakaribia kutimilika.
Amen.
Unapaswa kuwa tayari kwa huo utimilifu. Haleluya. Haleluya. Ujiandae wakati dunia ikielekea huko, na wewe jiandae kuelekea mbinguni.
Yes. Amina. Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Hii ndio inayokuja. Siku sio nyingi.
Kabisa.
Siku sio nyingi.
Amen.
Hautanunua chochote.
Kabisa.
Chochote utakachotaka kununua utaambiwa bwana tupokee keshi.
Amen.
Unashangaa bwana, mimi nanunua vitu vya milioni 10 bwana. Una keshi? Mimi nanunua kitu cha 2000, hata cha 100. Ingiza huko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutakapofika sasa, hatutakuwa tena na kusema tena tunaenda na kadi ya benki tuingize kwamba initambue kwamba ndo natoa hela na nini. Zile kadi za benki zitakuwa kwenye miili yetu. Sijui unanielewa.
Amina.
Hizo kadi za benki unazobeba mfukoni hazitakuwa tena mfukoni, zitakuwa kwenye mwili wako.
Amen. Amina. Kabisa.
Umewekewa wapi? Pale ndo unafika kama kile nani yao unawekewa kama ATM pale, cha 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 cha, ndo kodi yako inazigua. Yes, cha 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 cha, pesa zinatoka, cha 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 cha. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hata hizi kadi unazoziona kadi leo za kibenki zinaenda zitafika mahali mfumo hautataka tena kadi.
Amen.
Wewe utatembea wewe kama wewe na chapa yako, yani namba yako ya siri iko kwenye mwili wako.
Kabisa.
Wewe unafika tu na, ya siri ya kwako iko hapa kifuani. Wanaweka. Hey, hela zinatoka ngapi? Kadhaa. Natoka.
Amina.
Maana yake ukifika sasa unataka kutoa hela benki, unataka kulipa, kama utauna hela yako haitoki.
Amen.
Kwa hiyo utalazimika na wewe kuingia kwenye nini?
Mfumo kabisa.
Mfumo. Bwana misiko huko.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watu wa Mungu tunapaswa kujiandaa.
Yes.
Tunapaswa kuwa tayari. Tunapaswa kuwa tayari wakati wowote.
Amen. Amina.
Kwa kuwa dalili za siku za mwisho zipo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa